Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa watu takriban 18 waliopoteza maisha katika ajali ya barabarani iliyotokea leo tarehe 15 Aprili 2020 majira ya saa 12 na dakika 55 asubuhi katika kijiji cha Kilimahewa Kaskazini, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Ajali hiyo imehusisha basi dogo la abiria lililokuwa likitoka kijiji cha Magawa, wilaya ya Mkuranga kwenda jijini Dar es Salaam, ambalo limegongana uso kwa uso na lori la mizigo Scania lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda mikoa ya Kusini. Rais Magufuli amemtaka mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evaristi Ndikilo kufikisha salamu zake za pole kwa familia za marehemu na ameeleza kwamba anaungana nao katika kipindi hiki cha majonzi ya kuondolewa na wapendwa wao. Nawaombea familia za marehemu wote, ndugu, jamaa na marafiki kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Kuwapoteza Watanzania wenzetu kwa idadi kubwa namna hii inaumiza sana, amesema Rais Magufuli. Ameomba roho za marehemu wote zipumzishwe mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka na kuungana na familia zao. Rais Magufuli amevitaka vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha vinachukua hatua madhubuti za kuzuia ajali za barabarani na amewataka madereva na wote wanaotumia barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kujiepusha na ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu na uharibifu wa mali. Hii ni AYO TV, mimi ni Pasco Mwakioma.